Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kupitia ukurasa wa Bongo Boxing Safari, bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Bruno Tarimo almaarufu kama Vifua Viwili anatarajia kupanda ulingoni nchini Japan dhidi ya Mjapani anayekwenda kwa jina la Yoshiki Takeu, huko bondia mkubwa katika nchi hiyo ya Japan Naoya Inoue anatarajia kupanda ulingoni dhidi ya Paulo Bulta katika pambano litakalopigwa Desemba 13 mwaka huu nchini Japan. Tarimo anarejea ulingoni baada ya miezi 12 kupita. Mara ya mwisho aliweza kupoteza kwa pointi dhidi ya Zulfa Bullet wa Uingereza, ambapo atapanda ulingoni kwenye pambano hilo litakalofanyika katika ukumbi wa Araik uliopo Kotoko katika jiji la Tokyo pale Japan. Katika pambano hilo Tarimo atakuwa akiwania mkanda wa ubingwa wa shirikisho la Pacific Mashariki katika uzani wa Super Bantam kabla ya mkali kutoka katika nchi ya Japan Inoue kumalizana na Paulo. Kwa upande wa Inoue atakuwa na kibarua cha kuwania mikanda minne mikubwa katika mchezo huo dhidi ya Paulo Balta, ambayo ni ubingwa wa dunia wa IBF, ubingwa wa dunia wa WBA, ubingwa wa dunia wa WBC na ubingwa wa dunia wa WBO. Kwa hiyo tusubiri kuona pambano hilo la kimataifa la bondia kutoka nchi ya Tanzania Bruno Tarimo ambaye atapanda ulingoni Desemba 13 mwaka huu pale nchini Japan. Lakini pia tusubiri kuona pia burudani kubwa kwa mkali huyu nambari moja pale Japan ambaye atapanda ulingoni kutetea mikanda hiyo minne ya kidunia. Hii hapa ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Anaishi Australia kwa ajili ya ngumi, lakini katoka Sharifu Boxing Gym. Kwa hiyo baada ya Bruno nadhani hapa katikati katika miaka miwili mitatu mtaona kama watu watano sita hivi wakiwa nao hawapo hapa nchini kwa sababu ya hii ngumi. Tuna mipango mingi na Bruno na tayari kaja kwa ajili ya hiyo mipango. Kwa hiyo wenzake atakuwa anachukua mmoja mmoja, lakini tuoneshe juhudi. Bwana Bruno, karibu.
Asante sana baba, asante sana. Jamani, Bagamoyo oye! Dar es Salaam oye! Najua kuna wauni wote wa Dar es Salaam hapa wamekuja kumsupport Muhsin Sharifu. Jamani, tunawashukuru sana. Wapenda vipaji, wapenda ngumi. Niwaambie vijana wenzangu, kwanza tupendane, lakini tuamini kile tunachokiamini. Wote hapa najua kila mmoja ana ndoto zake. Kuna wanaotaka kuwa machampioni wa dunia, kuna ambao wanahitaji kufika mbali zaidi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, msikate tamaa, mzidi kupambana bila kuchoka, lakini pia tuwaheshimu viongozi wetu, hawa wanaotuongoza katika ngumi, hawa wanaotupambania tuwaheshimu, kwani wao ndo wanaopigana sana kwa ajili ya sisi vijana tusonge mbele. Babangu Muhsin hapa, yeye ndo kakigundua kipaji changu, lakini nyuma yake kuna watu kibao Bagamoyo ambao wamenisapoti. Kuna wadau wa ngumi wengi sana wamenisapoti, niwashukuru sana na niwaombe, kwa sababu bado kuna vijana kama kina Hamzaidi, ni vijana ambao wanakuja juu sana, vijana ambao wanahitaji kufika mbali, wanapambania ndoto zao. Tuwasapoti, naamini ndani ya miaka miwili kama alivyosema mjomba hapa, tutakuwa na machampioni wengi sana hapa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.